Ya ebana, mambo vipi? 255 Football leo tumeamua tuje mtaani kutafuta maoni ya wadau kuhusiana na mbio za ubingwa ambazo hapa tutakuwa tukiangalia zaidi Simba, Yanga pamoja na Azam ambao ndio wanawania ubingwa. Kwa hiyo bila kukupotezea muda sasa, pembeni yangu hapa kuna mzee, naomba atajitambulisha na ataniambia ni mshabiki wa timu gani. Mambo vipi mzee?
Mambo poa, vipi mambo?
Safi kabisa. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa jina Amos K Charles, mshabiki wa Young Africa, Umoja wa Mataifa na mabingwa wa nchi wa kihistoria.
Sawa sawa. Wewe umeanza kushabikia Yanga mwaka gani?
Nimeanza kushabikia Yanga mwaka 1985 nikiwa pale jijini Mwanza CCM Kirumba pale. Mechi yangu ya kwanza ilikuwa Yanga na Pamba pale CCM Kirumba mwaka 1985.
Ndio. Unakumbuka nini kuhusiana na hiyo mechi?
Yaani nakumbuka siku Yanga alilala na viatu, tulifungwa goli 2-0 na Pamba. Wana Tipe Lindanda kaweka moile.
Ah, sawa sawa. Na huku upande wa kulia kwangu kuna mashabiki wa Simba. E bwana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kaa mishe zinasemaje?
Kama kawa. Gudi gudi mwana.
Mikeka.
Inatoka kama kawaida.
Sasa watu wanataka kujua unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Lukamba almaarufu. Ukiita Lukamba tu umenipata.
Ni mshabiki wa Simba.
Simba Sports.
Okay, e bwana, fresh. Sasa hapa mimi nataka niwapige maswali huku Yanga na wana Simba na wana Simba wote waliokuwepo hapa na wana Yanga wote waliokuwepo hapa. Mimi swali langu moja. Simba ana nafasi ya kuchukua ubingwa, alikadhalika kwa Yanga wana nafasi ya kuchukua ubingwa, au sio? Simba ina safu nzuri ya ushambuliaji, tumeona wamefunga magoli mengi kuliko Yanga. Hii hauoni kama inaleta picha fulani ya kuonyesha kwamba Simba ana nafasi ya kuchukua ubingwa?
Kila timu ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara ina uhakika wa kuchukua kikombe. Kwanza ukiangalia katika timu yangu ya Yanga kuna mapungufu baadhi tu kidogo yakirekebishwa, nafikiri ubingwa utakuja yani mapema sana, hata bado kama mechi tatu mkononi. Kwa sababu ukiangalia safu ya ushambuliaji, anapokosekana mtu mmoja pale Yanga, Fiston Kalala Mayele, kwa jina jingine tunamuita matatizo, maana Kongo maana ya Mayele ni matatizo. Hapa nchini katuletea matatizo sana. Anapokosekana tu uwanjani, yani Yanga inapwaya kwa upande wa ushambuliaji. Na wasii viongozi na wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga, hasa mwenyekiti wetu atafute mshambuliaji wa kumsaidia Mayele. Asipofanya vile, ubingwa tunaweza tukaupoteza.
Na unahisi nafasi ya kutetea ubingwa kwa Yanga msimu huu ipo bado?
Bado ipo tena kubwa sana, kwa sababu kama mechi ya leo tukishinda, tunawacha wenzetu pointi 4. Pointi 4 mnaanza sasa kuhesabiana kati ya Yanga na Simba utakapokuja kukutana. Je, Simba akipotea ina maana tayari umeshamtoa kwenye mbio za nini? Za ubingwa. Unapokuja kucheza na Azamu kimfunga, wewe tayari umeshakuwa bingwa kwenye nchi hii. Hamna tena timu ambayo itakuja itasumbua.
Mzee vipi hapo bwana? Unakubaliana na mwana Yanga mwenzio hapa?
Niko naye pamoja. Bingwa wa Yanga.
Unajiamini nini mzee?
Timu tunayo.
Timu mnayo wakati inaonekana inapata shida kufunga juzi
Haina shida, hiyo ni mpira tu umetokea, lakini Yanga ni timu inayotakiwa kugombea ushindi, ubingwa. Yaani ubingwa lazima ichukue kwa mara hii, nakwambia mwaka huu lazima ubingwa achukue Yanga.
dhidi ya Prison mnapata goli dakika 89. Tena goli lenyewe linaonekana la shida sana kwa kupatikana kwake. Wewe huoni kama ni dalili mbaya kuelekea mbio za ubingwa?
Mpira ule Prison ile si timu bwana, na siko ligi kuu bwana, ule ni mpira. Kufungwa au kutokufungwa au kushinda au kusuru ni vitu vya kawaida. Tumecheza mpira na tumeshinda. Haina shida.
Mimi swali langu linarudi pale pale. Yanga wanasema ubingwa wao, au sio? Na wao uzuri ni kwamba wao wanaushikilia, maanake wamechukua msimu uliopita. Msimu huu mambo yanaonekana yameanza vibaya kwa Simba, ingawa kwa sasa hivi kidogo yanaonekana mambo yanarudi rudi. Je, nafasi ya kuchukua ubingwa kwa Simba bado ipo?
Ipo kubwa sana. Kwa sababu gepo lilikuwa pointi 7, sasa hivi zinakuwa 4. Wakishinda gepo linakuwa pointi 4. Gepo pointi 4 tutamtafuta sisi wenyewe, mechi yetu baina yao na sisi. Tunapunguza hiyo, inabakia pointi 1. Kwa ile timu yao inavyoonekana sasa hivi ishasheki. Naamini na Azamu hawezi kutoboa. Sisi tunaomba sare tu, wakitoka sare tukimbaboa wenyewe tunakaa kileleni pale kwa magoli.
Mna misimu mitatu hamjamfunga Yanga, lakini unalijua hilo
Misimu mitatu katika ligi.
katika ligi ndio.
Hilo sio tatizo, tunamfunga mwaka huu.
Unajiamini nini? Yaani kuna mbona kama unajiamini fulani yani
Kutokana na mechi iliyopita tuliocheza ya mzunguko wa kwanza, kuna vitu vilionekana kabisa kwamba sisi ile mechi tulitakiwa tushinde. Mistake tulitokea, free kick alipiga ule mchezaji wao Aziz Ki akasawazisha goli, baada ya hapo kawa hakuna kitu kingine. Lakini ile mechi ilikuwa yetu. Kwa hiyo kuna makosa tumeyaona, pia vile vile Simba tuna kitu tunaenda kukifanya katika dirisha dogo. Kuna usajili tutafanya dirisha dogo, tutaongeza mtu katika kiungo, tutaongeza na striker, ingawa Fili yupo. Na imani msimu huu anaweza kameza hata na goli 30.
E bwana, mwana Simba huyo anatamba, anasema ubingwa lazima wachukue. E bwana, mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Fresh, mshabiki wa Simba bila shaka.
Ah, mimi naweza shabikia Simba mjomba, unavyoniangalia kweli.
Awe Yanga ongo.
Uona uliza makofi polisi shi wangu.
Umemsikia mwamba hapa pembeni anakwambia ubingwa Simba unachukuliwa msimu huu.
Nimemsikia ila sijamuelewa.
Kivipi?
Sijaelewa alichokizungumza.
Si kama hivyo anakwambia ubingwa watachukua, watakufunga, alafu watapunguza gepu mbele kwa mbele huko utapigwa, utafanyaje, watachukua.
Weka una screenshot ya Simba mara mwisho kwa keleleni lini nitumie, afu tutaongea kuhusu hilo. La ubingwa lakini.
Kwa hiyo najiamini kabisa kwamba Yanga lazima wachukue ubingwa.
Ah, hilo kawaida tena ndugu yangu wewe unamuuliza nywele chafu kwa chizi.
Pale kileleni utashuka kwanza kwa muda au utakaa ndo mpaka unachukua?
Sisi vileleni hatushuki. Sisi wanaume bwana tunashukaje kileleni? Eh?
Da, e bwana, mwana Yanga anakwambia hawashuki. Wanachukua yani hawashuki bila yani wanachukua bila kushuka. E bwana, naomba mwana Simba hapo, mwana Simba asogee. Wana Simba mbona kama hawaitaki timu yao hivi? Kuna hapa kuna wana Yanga wengi mzee. Karibu bwana, karibu.
Sasa unajua hata Simba wapendi Tantalila.
Shikamoo.
Malabari vipi?
Safi kabisa bwana. Wana Yanga wanatamba hapa, wananiambia kwamba ubingwa unabaki Yanga. Wananchi wenyewe wanakwambia.
Ubingwa hauwezi kubaki Yanga kwa sababu Simba bado wako vizuri, lakini kuna kasoro ndogo ndogo tu ambazo zikirekebishwa hizo basi hazina shida.
Kasoro kama zipi hizo ambazo unahisi zinaweza zikapelekea matatizo kwenye mbio za ubingwa?
Pale katikati pale. Katikati pale kidogo panayumba pale. Hatuna mtu wa uhakika.
Katikati wapi, mshambuliaji au kiungo?
Namba 8, Kiungo.
Ah, namba 8 kiungo yani.
Namba 8 na namba 6.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani viongozi watafute namba 8 wa kueleweka.
Ehe, alafu vile vile huko nyuma huko watafute wabadala. Yaani Kapombe apatikane mbadala wa Kapombe, na huku kushoto apatikane mbadala wa Kashabalala. Yaani ukipata hao watu wabadala, kwa sababu watu wanaweza kawa siku nyingine wana perform, siku nyingine hawa perform.
Okay. Sasa mimi swali langu linarudi hapo. Sasa kama Simba ina madhaifu yote hayo, huoni kama itaathiri kwenye mbio za ubingwa za safari?
Hapana, haiwezi kuathiri kwa sababu bado tunakwenda hivyo, lakini hiyo kama maoni tu kwamba wapatikane watu wabadala. Kwa sababu kuna siku wanaweza wakaumwa hao watu au wakaja wakawa wamepewa kadi nyekundu labda namba 2 na namba 3, sasa inakuwa shida.
E bwana, 255 Football bado tupo na wewe, tunaendelea kukuletea update. Tuko mtaani kama nilivyokuambia, Gongo la Mboto, kituo kipya. Sasa mimi nataka niulize swali jingine la ziada. E bwana, swali lenyewe mimi nitakaloliuliza hapa nataka niulize kwa upande wa Simba na Yanga. Wana Yanga wataniambia timu yao ina madhaifu gani na paongezwe nini ili timu iweze kuwa imara. Hivyo hivyo kwa Simba kama alivyotoka kutangulia mzee kuniambia kwamba anabidi watafute namba 8 na mshambuliaji. Kwa hiyo na pamoja na mabeki. Kwa hiyo sasa mimi nataka nirudishe tena swali kwa wana Yanga. Wanadhani timu yao ina mapungufu maeneo gani na yaboreshwe vipi? Mzee, swali nalirudisha kwako.
Sawa kabisa.
Pale Yanga mna kikosi bora au sio? Lakini bila shaka kuna madhaifu. We kwa haraka haraka umeona madhaifu gani ambayo unahisi viongozi wanabidi wafanyie kazi?
Madhaifu yaliyopo Yanga pale ni sehemu mbili tu nazoziona mimi. Sehemu ya kwanza kabisa kwenye upande wa ushambuliaji, Mayele anatakiwa atafutiwe mbadala. Alafu sehemu ya pili, Yanga hatuna beki wakati. Ina maana anapoumia au anapokuwa nje Bangala na Jobu, timu inapata shida. Yanga alifanya kosa moja tu kumsajili Gael Bigirimana kwa sababu ile namba ilikuwa inamfaa moja kwa moja. Kijana wetu mpendwa wetu aliye mzuri sana, sasa hivi tunamuita nani? Anacheza nambari 5, yani Kibangala Litombo. Kwa sababu namba 6 ilikuwa inamfaa Bigirimana pale Yanga hakutakiwa asajiliwe, wangetafuta nambari 5. Hata sasa hivi wanatakiwa watafute nambari 5 ili huyu Bangala arudi nambari 6, Jobu na yule watakayemleta wakasimame namba 5 na namba 4. Alafu upande wa mbele watuletee forward ambaye anamuzidi Mayele.
Timu itaimarika na itakuwa na shida sehemu mbili tu, kwa sababu sisi ukiangalia ma playmaker tunao, tuna Aziz Ki yuko fresh, kuna Sure Boy yuko fresh, sehemu hizo tu mbili.
Sasa mwana Yanga hapa ametoa rai yake, au sio? Anasema timu iongeze mabeki, lakini vile vile mshambuliaji mbadala wa Fiston Mayele. Unakubaliana naye na hilo?
Niko sambamba na huyo.
Kwa hiyo wewe unaona kwamba pale inahitajika tena mshambuliaji mwingine pamoja na mabeki.
Anatakiwa apatikane mshambuliaji namba 9 kusimama pale. Asaidiane na Mayele.
Lakini mbona kama Mayele mnaanza kumkataa hivi? Kwani ana tatizo gani Mayele?
Hatumkatai, ile anaweza kupata injury. Akipata injury tunapwaya kule mbele, hakuna mtu wa kumaliza kule.
Ila Yanga sina kikosi kipana mzee.
Lakini sasa Yanga haina namba 9 wa kutosha, ina Mayele peke yake namba 9 anayesimama pale mbele. Hakuna mwingine wa kumsaidiana Mayele.
Makambo
Makambo si anacheza winga ya kushoto ya kulia.
sio mshambuliaji Makambo?
Makambo sio mshambuliaji, yule ni winga.
Na yule Mzambia Kambole.
Kambole bado hana uwezo wa kumzidi Mayele. Kwa hiyo Mayele atakuwa atafute mbadala mwenye uwezo, wenye kasi kama Mayele.
E bwana, nikihamia kwa wana Simba, mimi nikikupa swali dogo tu. Ukiambiwa upewe, unapewa nafasi za kuwatema wachezaji watatu pale Simba, watatu. Utamtema nani na nani na nani?
Sehemu ya kwanza nataka tu mfano kama John Bocco.
John Bocco.
Ana nafasi pale Simba. Nataka tutoe tulete striker wa uhakika. Yule kashazeeka. Mpira sasa hivi modern football. Simuona John Bocco anavyohangaika akiingia uwanjani, anajigonga gonga tu. Napunguza nafasi ya pili Erasto Nyoni hakutakiwa kuwepo. Nafasi ya tatu tumefanya makosa sana kumsajili Nelson Okwa. Hana nafasi. Tunatakiwa tusajili mchezaji professional player, akija aje kucheza. Hatuwezi kusajili professional player anakuja anakaa bench. Sasa hivi alikuwa majeruhi, lakini kabla ya majeruhi hakuna kitu alichoonyesha akiwa Simba. Kwa hizo nafasi zangu tatu mimi naweza nikatoa afu nikaleta wachezaji. Nikaleta namba 9 badala ya Bocco. Kutokana sinatoa international moja yule Nelson Okwa. Afu namtoa John Bocco ambaye namba 9 naleta professional player namba 9 anakuja. Erasto Nyoni si midfield, naleta midfield. Yani holding ile, kwa sababu wale Kanuti na Mzamiru sometimes wanapwaya. Afu mmoja hapo kama vile unaona Kanuti amepata kadi nyekundu, Simba inajiuliza nani atacheza ile nafasi ya Kanuti. Je, mechi iliyopita Kanuti alipata kadi nyekundu na Coastal Union. Mpaka sasa hivi Simba anajitafuta. Yupi atakayekuja kucheza namba 6? Kwa ina maana mko na holding mwingine mnakuwa hamna pressure, nafasi nyingine ya kuongeza.
Na nikirudisha swali kwa mzee hapo, unapewa nafasi ya kuwatema wachezaji watatu pale Simba, watatu. Utawatema nani na nani?
Pale bwana wa kuwatema pale huyo Nelson Okwa kwa sababu ana nafasi pale. Huyu Bocco siwezi kusema atema, anaweza akabaki tu na timu, lakini mwingine ambaye unajua kabisa kwamba na yeye ana nafasi pale anaitwa huyu namba 3 Gabriel Michael.
Gadiel Michael.
Huyu bwana ana nafasi kabisa pale Simba.
Sasa wewe kwa upande wako unaona wachezaji wa kigeni ukimtoa Nelson Okwa wengine wote wanafaa pale Simba.
Wao wengine wanafaa kwa sababu tunakwenda muda mwingine inakuwa kama maji ya kupwa na kujaa, kwamba siku nyingine wana perform, siku nyingine ndio hivyo. Lakini kwa haraka haraka hao watu wengine wawili hao wangekaa pembeni.
E bwana mnasikia bwana, wana Simba hawamtaki Nelson Okwa, hawamtaki John Bocco, lakini vile vile mchezaji ambaye ametajwa sana hapa naona kuna Gadiel Michael na nani mwingine umemtaja? Erasto Nyoni. Kwa hiyo swali narudisha kwa wana Yanga. Wakipewa nafasi ya kuwatema wachezaji watatu wa Yanga, unapewa bwana wachezaji watatu wa kuwatema hawa unaona kabisa hawafai kucheza pale Yanga, utawatema nani na nani?
Sasa da, samahani kidogo, lakini mjomba hapa amezungumzia kumtema Gadiel Michael. Sasa watamtuma nani kwenye shiriki wakimtema Gadiel?
Wakimtema Gadiel watafanyaje?
Hoja nisikia, usinigombanishe na watu bwana.
Ya kusikia. E bwana, wana Yanga wana tabu sana. E bwana, turudi kwenye swali.
Kisinda tumeleta personal interest. Kambole sio mbaya kwa sababu hajacheza, kwa siwezi kumjudge. Inakuwa ngumu kuzungumza. Kisinda, Moloko na mwingine Zawadi Mauya.
Kisinda, Moloko na Zawadi Mauya. Mimi sitii neno.
Mwana Yanga yoyote jamani. Kuna Kisinda, Gadiel Michael, Moloko. Mwana Yanga mwenzenu amesema. Sasa mimi swali nalirudisha tena kwa wana Yanga. Sijui nikupe mzee hapa au kuna mwana Yanga mwingine anaweza kujibu. Eti mwana Yanga ungesogea hapa nikupige hilo swali. Sogea hapa bwana. Sogea hapa ndugu yangu. Mpeni siti, mpeni siti. Kuna Kisinda, kuna Moloko na Zawadi Mauya. Jamaa yako anakwambia pale Yanga hawastahili kucheza. Unakubaliana naye kwanza?
Hapana, sikubaliani naye.
Hapo utampunguza nani hapo?
Kisinda sawa, nipo pamoja naye sawa, ila Moloko kwa Yanga bado ana nafasi ya kucheza. Zawadi Mauya naye mwenyewe na jamaa ipo fresh. Zawadi Mauya astahili kucheza Yanga kwa wakati huu. Unaona bwana. Bigirimana ana nafasi. Ambundo ana nafasi ya kucheza Yanga. Unaona bwana. Mimi naona hao tu. Lakini wengine wote bado wana nafasi ya kucheza Yanga kwa sababu wanaonesha. Lakini hao binafsi kwa mimi naona bado hawatufai kwa sisi kama Yanga.
E bwana, Kisinda ndio jina ambalo limegongana mara tatu. Mzee amesema Kisinda, umesema Kisinda hafai?
Bado sijamaliza mimi.
Haya.
Mimi kwa upande wa timu ya Yanga, mtu wa kwanza kabisa kutemwa pale, mzee wa kuwajaza Makambo, hana msaada ndani ya Yanga sasa hivi. Mtu wa pili Gael Bigirimana hana nafasi. Na mtu wa tatu kuna mtoto huyo anaitwa Asumani, Yusuf Asumani, hana nafasi ndani ya kikosi cha Yanga. Na huyu Kisinda mpira umeisha. Yule anatakiwa sasa hivi akacheze Bonanza. Kama mimi kweli kocha, Kisinda sina nafasi naye ya kucheza Yanga. Kwa sababu hata ukiangalia anavyocheza, anakimbia na mpira, badala apige cross anakimbilia nje kabisa ya mpira kule ya mstari ndio apige cross, cross anapiga inapaa. Lakini ukiangalia huyu Jesus Moloko, Yesu wa Kongo, sasa hivi yuko vizuri. Hata ukiangalia assist kasha toa nzuri nyingi, watu wanafunga. Ukija upande wa kushoto huyu mtu Joyce Lomalisa sasa hivi ligi imeshaanza kumkolea. Kwa upande wa Yanga, Makambo wamwache na Kisinda wamwache na huyo Yusufu Asumani wamwache. Angalau kidogo Ambundo wazidi kumwacha kumjenga. Maana yule kashacheza mechi nyingi mpaka kacheza ligi ya nje Kenya kule tulikuwa tunaona alicheza, waendelee kumwacha.
E bwana, 255 Football leo tulikuwa kipande cha Gongo la Mboto. Ya hapa panaitwa Kituo Kipya, na nilikuwepo na wadau, tumebadilishana mawazo kidogo, wengi wakiamini kwamba wanayanga wakiamini timu yao inaweza kuchukua ubingwa, hivyo hivyo kwa Simba wakiamini timu yao inaweza kuchukua ubingwa. Mimi mtangazaji wako naitwa Dula Hassan, nyuma ya kamera kuna Mpapache. Ya kwa leo naomba tuishie hapo, tutakuja kuongea tena, tutakuja tena kupiga story na wanayanga na Simba siku nyingine.